Mimi niko na jambo kidogo sana kwa wao watu wa one term. Mimi ni mtu wa two term. Na mimi nimesikia ajenda yao watu wote wa one term. Sijasikia hata kama Ruto anasemanga Ruto ako sawa. Juzi tu Ruto ameanza hapa kuongea. Wamezunguka wakiongea, Ruto akaongea siku moja. Sasa Ruto alikuwa anaongea, ni wewe ndiye mwenyewe ndio ujue ugonjwa inakusumbua. Ugonjwa wa kwanza Ruto amesema kuna yule mtu akiwa kwa mkutano kazi yake ni kunyamba nyamba. Hatukuwa tunajua mmoja mmoja kati yao ametokelezea. Yeye akiwa kwa mkutano inaendelea vizuri, ambaye ni Matiang'i. Huyo ni mtu wa kwanza, aspirant wa kwanza anaenda kucompete na Ruto. Mtu wa pili amesema amekaa kwa uongozi miaka 50, hakuna kitu amefanyia watu wake. Hatukuwa tunajua Kalonzo ametokelezea, yeye amekaa kwa uongozi miaka 44, sio miaka 50. Huyu ni candidate wa pili anaenda kukaa na Ruto. Mtu wa nne, Ruto amesema yeye hawezi ongoza, hawezi ongea na mtu kama mama. Hatukuwa tunajua mama ni nani. Kidogo kidogo Eugene Wamalwa ametokelezea William Ruto sikuwe personal. Sasa tunajaribu kushindwa hao watu wote, kwani Ruto anaenda kucompete na disable? Amesema mtu alishindwa na kazi kwa ofisi akatolewa na Wakenya. Rigathi Gachagua amesema kazi haikuwa imemshinda. Mimi yeye pia sajua ugonjwa yenye ako nayo. Sasa mimi nataka kuambia Wakenya, hii story ya one term si mbaya, lakini agenda ndio yenye iko ndani ndio tuko nayo na haja. Juu ya nini? Ukisikia Orengo akizunguka, yeye anasema yeye ni de facto wa ODM party leader. Ajenda nyingine Siaya County ambayo anaongoza kama governor hakuna. Nchi yetu ya Kenya hakuna ajenda. Huyu ni candidate wa kwanza. Na mimi nataka kuambia watu walinda wananchi. Huyu mzee anapoteza hao vijana wadogo wadogo kama kina Babu Owino. Huyu mzee sasa hii anaelekea 8 years. Hatujui ni nini sasa anataka kufanya yenye sasa hii hawezi hata fanyia watu wa Siaya. Sasa hii amejengea pale Muchari. Hiyo ndio kitu ya maana amejenga huko. Na ya pili anang'ang'ana je Gladys Wanga kule Homa Bay, mama. Juu anajua mama ndiye ako weak. Na tunajua ya kwamba in Nyanza as a whole, the poor performing governor ni Honorable James Aggrey Bob Orengo. Hakuna kitu anafanya, alianza kuvurutana na Raila 1998. Sasa hii amebaki kuvurutana ya sasa hii nilisikia anasema Bungoma ati nione kura ya Sifuna. Mimi yeye hajajitrust. Yeye hawezi enda kwa ballot. Sasa it is high time sisi kama Wakenya ama jeshi ya two term tusimame imara juu watu wa one term hawana agenda yenye wanaweza kutuambia sisi kama Wakenya wa kawaida. Tusimame imara na injili ya two term, kana kwamba hao watu wote kila mtu analinda tumbo yake. Ni vizuri nimesikia mwenzangu Kidero amesema bado wamechanganyikiwa, lakini hata kama wamechanganyikiwa kijana yao Babu Owino akumbushwe, lakini ameconfirm ya kwamba kuna makosa zingine ndogo ndogo, hata kama anafanya kama kijana yetu maybe itatengenezwa baadaye. Sasa nataka kuambia Kidero, mtengeneze hizi sarakasi ndogo ndogo, ndio sasa mkuje tuombe kura pamoja. Asanteni sana.